Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Mkurugenzi wa taasisi ya Love in Colors, Nasria Salum Baraka, amesema katika kuhakikisha mwanamke anabaki salama wakati na baada ya kujifungua, wataendelea na utoaji elimu ya afya ya uzazi kwa wanawake ili kujiepusha na matatizo yatokanayo na uzazi. Amesema hayo mara baada ya kukamilika kwa mkutano wa utoaji elimu ya afya ya uzazi kwa wanawake wa kijiji cha Pongwe Mtwango, shehia ya Jumbi, mkoa wa Kusini Unguja, ambapo amesema mbali na utoaji elimu huo, lakini pia wanawasikiliza changamoto zao katika upatikanaji wa huduma za afya ya uzazi.
Lengo la shughuli hii tulifanya leo is in community dialogue, ambayo kutakuwa na mwendelezo katika vijiji tofauti, ni kuhamasisha watu na pia kutatua changamoto zinazowakabili wanawake. Tunadili na masuala ya afya ya uzazi, lakini leo lengo kuu ilikuwa ni katika changamoto zinazowapata wasichana baada ya kutoa ujauzito au pia zinazowapata wasichana na kina mama wakati wanajifungua nyumbani. Kwa hiyo sisi tumekuja kutatua changamoto na kusikiliza maoni yao na ushauri ili tuweze kuwajengea mazingira ya karibu zaidi. Baada ya kusikiliza changamoto, sisi tutafikisha katika sehemu husika kama vituo vya afya, tutafikisha serikalini ili wapate kusikilikana kilio chao. Na lengo haswa ni kusaidia juhudi za serikali. Ikiwa changamoto zipo maeneo tofauti na hawawezi kufikia maeneo yote, na kutokana pia na hali ya kuona aibu au kuhisi ugumu kuongelea changamoto zao. Kwa hiyo sisi tunachukua ile nafasi na kwa ajili ya kuwasoma zaidi kwa undani na kuweza kuwalazimisha kuongea ili wapate kusikilikana.
Kwa upande wake, mtaalamu wa afya ya uzazi kutoka kituo cha afya Kombeni, Asia Ramadhan Khamis, amesema zipo athari nyingi zitokanazo na kujifungulia nyumbani pamoja na utoaji wa mimba kienyeji, ikiwa ni pamoja na kupoteza kiwango kingi cha damu na kukosa namna ya kuirejesha, pamoja na kuathirika kwa mfumo wa uzazi, hali inayopelekea kusababisha kutolewa kabisa kwa mfumo huo wa uzazi.
Tunashauri sana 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 kwanza kukaa na watoto wetu majumbani ambao washafikia ule umri wa kujifungua na kuwaeleza juu ya athari za kutoa ujauzito. Unapotoa ujauzito, hata ukizaa kwa njia ya kawaida, kuna kiwango cha damu ambacho mtu unakitoa. Kikawaida mtu anayezaa kwa njia ya kawaida tunategemea atoe kiwango cha damu lita 500, na anapojifungua kwa njia ya operation basi atoe kiwango cha damu cha lita 1000. Kinapozidi hapo inamhatarishia yule mama maisha yake, hata na yule kile kiumbe kilichokuwemo tumboni pale kabla ya kutoka. Kwa hiyo tunapokuwa majumbani, tunapozaa majumbani au tunapotoa ujauzito kwa njia ambazo hazipo salama, huwezi kujua ni kiwango gani cha damu kwanza umepoteza. Kwa hiyo pale we mwenyewe huwezi kujijua ile damu iliyokuwepo kwenye mwili wako. Hiyo ndo athari ya kwanza ya kuzalia majumbani ama kutoa ujauzito kwa njia ambazo hazipo salama, kupoteza kiwango kingi cha damu. Unakuta mtu baadaye mara tu baada ya kutoa ujauzito au baada ya kujifungua nyumbani anaanza kutoa uchafu sehemu zake za siri ambao una harufu, anapata homa kali sana na baridi kwa muda huo huo. Atakwambia mie moto lakini natetemeka, najihisi baridi. Kwanza ni ile damu aliyopoteza, lakini la pili ni hiyo infection iliyotokezea, yaani maambukizi ya hao bakteria ambao watapita katika njia zako za uzazi, na maambukizi haya yanakwenda kuathiri kizazi chote, ikiwemo fuko la uzazi, mirija inayopitia kwenye mayai yetu ya uzazi, na ndo baadaye inakuwa haina budi mtu kutolewa uzazi wake wote. Kutoa ujauzito nyumbani baada ya haya yote kutokezea inapelekea ugumba, kwa sababu utakapopata madhara ya wale bakteria na kutolewa kile kizazi, huwezi tena kushika ujauzito. Ama zinakwenda kuziba zile njia ambazo zinapelekea Kile kizazi kutokezea.
Nao wananchi wa kijiji hicho wamesema changamoto kubwa inayowakabili ni umbali wa kituo cha afya pamoja na utendaji kazi mbovu wa baadhi ya madaktari wa vituo vya afya vilivyo karibu nao.
Huo ni ndani ya saa 8 ile ya usiku. Mgonjwa wetu tumemweka nje hapa, mambo yake ndo yale yale bado yanatoka. Tukagonga ngongo ngongo ngongo, kugonga, karibuni. Haya, asante. Tumemleta mgonjwa huyu. Mmemleta mgonjwa, mgonjwa gani? Mgonjwa wa kuharibu. Mgonjwa huyo sisi hatumpokei. Hamumpokei kivipi ikiwa nyinyi mnakaa hapa na kwa huduma kama hizi zilizohusu na mambo ya uzazi? Ndo hatumpokei. Kwanza kama hayo sisi yetu, hatuna utaratibu huo usiku huu sie tena. Yaani tena kunitolea maneno pale yaliokuwa hayastahiki. Mimi mwenyewe nikanyamaza. Ina maana yule mlengo wa kiume akaja juu. Kuja juu akaja juu wote wakachukuzana. Wakaelezana na maneno yasomana hapo. Mwisho basi tufanyeni japo huu mpango wa gari. Mpango wa gari, gari zenyewe zote mbovu hizo. Akaleta na kashfa kwa wale wakubwa wa kituo pale, yani kuwa hawashughulikii lile na wao pia wanayajua hayo. Wakanielezea kiufupi ufupi kimafumbo. Tukadua, ikabidi mie baba mtu huyo, mimi baba mtu huyo mume wangu na yule mkwe wetu wa kiume. Sote tena pale tumedua na sote tumemfahamisha kwa njia za utaratibu, atupe ule utandawazi, tufanyeje usiku huu. Alichokifanya yeye maneno yake ndo hayo hayo, na pia kajitia ndani kwa njia za hasira za vifuta. Tukachukua mgonjwa wetu nikaja naye huku. Nifanyeje mgonjwa huyu? Nikatafuta watu wangu wa karibu kuwapigia simu. Mtafutie mjiti huu na huu, mtafutie mjiti huu na huu, mchemshie. Kumchemshia nashukuru, nikampa ili kwa kuepuka tena na masuala yale, ndo nishashindwa yani, ndo natafuta usalama. Nikamchemshia usiku mtupu huo, kumchemshia akanywa, kunywa, akajisikia kusukuma. Kusukuma akaenda zake mbio chooni, nafuu ikapita, lakini kupita yake ndani ya wiki nzima bado maumivu anayo.
Kusema kweli hospitali mbali hapa petu. Tukikosa kupima kliniki Fuoni tuende Tunguu. Kabla ya hii hapa tulikuwa tunaenda Tunguu. Sababu Fuoni watu wengi. Sasa huku sana na wanatushauri tuende Tunguu. Nimeenda zangu Fuoni siku ya umeme ulikuwa haupo. Na umwa na uchungu na mwanga nipakia kwenye Honda. Nimefika pale hospitali ile umeme hakuna, kwa hiyo hapana huduma. Ikabidi moja kwa moja mpaka Mnazi Mmoja. Lakini nashukuru nilikuwa siko, sababu nakuwa najitahidi vile mamangu anakuwa hakubali. Mimi nikiumwa na uchungu kidogo tu mamangu hataki kuniweka nyumbani. Moja kwa moja hospitali. Kweli nimefika hospitali Mnazi Mmoja, nimepokelewa vizuri na nikajifungua mwanangu. Nashukuru. Lakini kwa hapa petu huduma karibu hakuna hizo za uzazi.
Ahmed Abdallah, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.